Hii ni pesa itakusaidia kulipa daladala.
Bora kuvaa shati mbovu kuliko mgongo wazi.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka
Alex, mambo?
Poa, baridi.
Wapi tena?
Naenda katika dunia.
Duniani tena? Kufanya nini kwa mfano?
Nikiendelea kuishi katika hiki kijiji, walai hamna siku nitawahi kupata. Maana hakika Rozi nimemtafuta, Rozi nimemwambia kila chochote, lakini hanitaki. Na naamini kuwa nikitoka hapa, nikirudi atakuwa kwangu mimi, atanipenda mimi.
Ndio maanake unaondoka kisa mapenzi.
Mwanangu, si ndio hivyo tu.
Unaacha uwindaji wako wa ndege?
Unajua nini mwanangu? Katika maisha ukiwahi taka ogelea katika bahari ya asali, lazima kupambana na nyuki wale walionono. Naondoka. Kurejea kwangu hapa kijijini, naamini Rozi atakuwa wa kwangu.
Haya, kwaheri.
Karibu kakangu Mabuti.
Ndio kaka.
Naona umeamua kurudi tena mjini.
Yes, nimeamua kurudi mjini kabisa. Ukweli maisha ya kijijini huku yamekuwa tena makali zaidi.
Ah, bwana Mabuti.
Yes.
Mimi nimependa kukuona. Maana ulipoondoka nisikutarajia. Bali kwa umekuja mimi nakupa hongera. Mabuti. Wewe ndugu yangu.
Naam.
Bali siwezi nikakuacha yolela hivyo. Kakangu, mimi sikufurahi wakati ulirudi kijijini. Unajua si kakako tunaishi mjini na maisha yanaenda poa. Bali kuna kazi fulani ambayo nataka uifanye.
Basi mbona mimi niko tayari hata saa hizi mzee wangu, sababu sina lingine la kufanya. Na kutegemea tu wewe.
Mabuti.
Haya mzee.
Kwa hiyo kazi inaweza kurahisisha sana maisha yako na ukawa tajiri mkubwa.
Kweli kaka?
Ndio.
Basi hapa nashukuru sana kwanza.
Usijali.
Kweli nashukuru sana tena sana.
Ayani usijali ndugu yangu. Wewe ni kaka yangu. Bali niachie kazi mimi.
Asante.
Yaani nitafanya kitu chote kinda barabara. Nitakuelekeza kitu gani ambacho unaweza kukifuata.
Nashukuru sana kaka.
Hongera.
Basi nakusikiliza tu wewe.
Hongera umefika.
Asante sana.
Yes.
Vipi wadada warembo wa kijiji?
Ni salama.
Kalebu, si tunafanya kazi na tutaki usumbufu, sawa?
Ah, basi. Unajua nyinyi wanawake wa hapa kijijini nawashangaa sana. Eh? Eti Alex kakosekana mtaa mzima kisa mapenzi, eti Rosie. Eh, unajua mimi nashangaa sana.
Kwani yale yanakuhusu nini?
Ha, mimi nashangaa. Ina maana hujashangaa kisa mapenzi mtu akapotea ghafla.
Kalebu, unatupondea muda, hebu ondoka.
Ah, najua kama mmekuja hapa hata mjatumia kitu. Eh? Hivi na chakula ndo mtutumie basi.
Kalebu, Kwa yote ambao umeyaongea hapo, umegusia kitu cha maana.
Na tena Fadhila amekuja na chakula.
Chakula changu kitamu. Nimepiga chakula. Nikapiga chakula kitamu hiki.
Kalebu.
Kuna nini?
Nini? Fadhila atamuondoka, maana mimi ninavyomjua alikuja tu kutuzingua.
Tena msao yule mwana umemumbea.
Njoo tuendeleshe kazi.
Shoga zangu, nimefikiria sana, mimi nashindwa kuelewa.
Sasa unafikiria nini? Au hauelewi nini? Au ni kuhusu huyo chizi wako tena?
Ndiyo.
Sasa wewe kuliko kukaa ufikirie maisha yako ya hapa mbele, unakaa unafikiria huyo chizi. Hebu nitazame mimi hapa nilivyo. Nina kila kitu, najiweza, najimudu mwenyewe. Unataka nini katika maisha yako wewe? Huyo ni chizi tu, achana naye. Tazama mbele mama. Wewe hutaki uwe kama mimi?
Mimi namuunga dada Suzi mkono. Alafu unafikiria nini kuhusu mpango wetu?
Oh, hiyo mpango ambao tulikuwa nayo kwenda kijijini kutazama viwanja?
Ndiyo.
Ah, usijali. Hapo itabidi tumpate mtu ambaye atatuelekeza huko kijijini, kwa sababu mimi hapa hata wewe hatupajui. Itabidi tumpate mtu ambaye atatupeleka kijijini. Unaonaje?
Hapo sawa.
Alafu na wewe Esti, kaa ufikirie vizuri. Na hayo mambo yako ya kunywa maji hatuyataki tena. Sawa? Tuenjoy maisha.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda. Aibu kwa familia, sura yangu nitaiweka wapi?
Naona kuwa chama chetu kinakuwa, maana watoto wamezaliwa huku na huku. So kuna kijana ambao nimempata nataka kujiunga pamoja na sisi, na nimempa maelekezo yote, anasubiri muda na siku.
Basi kama umefanya hivyo, acha nikuambie asante. Maana unajua siku zote husema isiyokuwa na pembe upambaniwa na mamake. Basi itakuwa weshe. Kinachobaki pale ni kupanga muda sisi na yeye tukutane, tukae chini tuangalie jinsi gani ya kumpanga. Na pia tena jana nilikuwa kwa matembezi. Nilipokuwa kwa matembezi nikamkuta mtoto mbichi mchanga ambaye bado anasoma. Nikaona si bora nipite pasi na kumshawishi. Nikampigia honi ya gari pi, nikashuka kwa gari. Nikazungumza naye. Nilipozungumza naye nikaona kabisa kwenye maneno yake anaweza kuwa ready na anaweza kuwa mwelewa. Maana kupitia yeye inaweza kuwa njia na chimbuko ya kuwapata wale wetu wengine ambao tunaweza kuwaorozesha kwa chama. Lakini shida na balaa, kumbe yule chizi alikuwa tena pembeni. Kumbe maneno yangu yote niliyokuwa namwambia binti alikuwa ananisikia na kaanza kunitemea maneno makavu ambayo yalinipa shida. Lakini siku sita, maana siku zote mimi najiamini na kuwa shujaa. Yule binti nikampa namba yangu, nikamwambia basi akiona ni fresh anipigie, tukutane, tuangalie jinsi gani ya kupanga mpango.
Ina maana ulimpa address card yako?
Hapana Brighton, sikumpa address card. Maana yake nilikuwa na namba yangu kwa karatasi kwa mfuko, ndio nikampea. Nikamwambia muda wa siku anipigie tukutane naye.
Ya, ndo nakuamini sana. Nakuamini sana mkuu. Plani zako hizi sidhani kama inaweza kufeli.
Vipi Yomi, kwema?
Ah, sio kwema.
Kuna nini?
Yaani nimezunguka kijiji kyote kumtafuta kaka yangu lakini nimemkosa.
Ina maana hujasikia yale ambayo yanaendelea kwenye kijiji?
Ah, mimi sijasikia.
Kwa taarifa yako, yaani kaka yake na Rose kaondoka wa kwanza.
We.
Ni yule ambaye alimfuata. Ni pia Alex, maana Rose kamkataa.
Hivi Alex kakangu kaondoka?
Kaka yako amechanganyikiwa wewe kwa mapenzi ya Rose.
We. Hivi kweli unakiamini unachokizungumza? Nani asiyekujua kuwa ni mbaya? Kaondoka kivipi wakati hajaniaga hata?
Nisikilize nikwambie dada yangu. Usilolijua ni kama vile usiku wa giza. Mimi nakueleza ukweli lakini unaona kuwa ni masiara.
Basi nashukuru.
Haya.
Ndugu yangu Mawazo, natakiwa hapa kijijini kwetu tufanye kazi kwa bidii eh? Na hapa turudi shambani tuchukue hizo miti zilizobaki. Au unanielewa kabisa?
Ni kweli, inabidi tumpigie huyo bosi simu aje akachukue miti zake.
Tondo, yani sisi tunaondoka tunakuacha hapa. Yani mawazo yako uyaweke kwenye hii miti hapa. Au unanielewa?
Nadhani umesikia yote.
Karibu dada Yomi. Kwani una tatizo gani niambie?
Kuna tatizo, tena tatizo kubwa sana.
Mimi sioni tatizo, niambie kuna shida gani nijue.
Nataka unisikilize Rosie. Kakaangu Alex kaamua kuondoka hapa kisa penzi lako. Na wala hajamuaga mtu yeyote. Ila tu nimekuja kukuonya. Akipata jambo mbaya huko alikoelekea, utaniona.
Utanionesha? Usione utanionesha nini? Kakako mtu mwenyewe kwanza anajipendekeza kwangu sana. Mimi simjali, sina muda naye. Kwa nini haelewi? Kubaliana na matokeo kakako, mimi simpendi, sikumlazimisha aondoke pasina kuaga, sawa? Na mimi usinikasirikishe kwanza. Yule kakako kwanza mimi namchukia. Yaani mimi niache kuhudumia babangu nifuate na mapenzi yake kweli? Mi Rosie. He! Hapo umedunda bibi. Kama una la kunifanya wewe nifanye, sijui utanipiga, utaniweka wapi, mimi sijali. Lakini kakako, sina muda naye. Na umwambie akome na maisha yangu, akome. Yaani kabisa akomazike, simuhitaji, sihitaji kwanza kusikia jina lake, sawa?
Ama unaona kuwa kuongea maneno mengi ndo kusikika, si ndio? Ila tu nikukumbushe kitu. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho hutoweza hata wewe mwenyewe kuamini.
Hey, mi Rosie, basi sawa, mimi nimekusikia.
Huu mziki ndo umeanza. Tuone mwisho wake utakuwa nini.
Aha.
Mtaka mali ogopa mani. Ona. Ona. Hey, hey. Ona la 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 la.
Hey! Amos.
Unamfahamu?
Yes, namjua vizuri sana.
Nisikilize niwaambie. Kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzie. Wote watadumbukia shimoni.
Chizi mjinga. Kwa nini siku zote unapenda kuharibia watu siku? Ama kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya watu? Lakini fika jua kama kamanda ogopi vita, maana kufa kwake ni halisi.
Lakini sikilizeni niwaambie, isipowafaa akili yenu itawazuru ujinga wenu.
We chizi, wewe umetufuatilia sana, na isingekuwa wewe ni chizi, hakika ningekuvunja vunja.
Na tena unachotaka kujua, kama ni upumbavu wako na uchizi wako ndio umekuponza, tutakufunza adabu. Maana siku zote nimekuona umechukua vibuku, ni kama penginepo elimu na masomo ndio unasumbua kichwa chako, lakini wewe ni mpumbavu. Fata maisha yako, fata elimu yako. Mimi nawasubiri kwenye gari, maana wewe ni mpumbavu.
Hey. Usiwahi tembelea shamba la miba usiku uliona mchana, hapo utakuwa mjinga sana.
Tumechoka haya maneno yako. We ni chizi na utabaki kuwa chizi. Tuondoke.
Makofi, kuna kitu nataka kukuambia.
Tena kitu gani mdogo wangu?
Yaani jana tuliona baba shambani ndio. Lakini tulipotoka tu shambani, yaani baba kaugua tu ghafla. Mpaka nakosa nguvu ya kusimama kitandani. Karibu sana kumtafuta kaka Mavuti lakini nimemkosa kwenye simu. Nakosa nifanye nini maana sina msaada wowote ule, ndio maana nimekuita.
Mdogo wangu, kama umekosa kaka Mavuti kwenye simu, usijali. Mimi hapa nitakuwa nafasi yake. Maana kama baba naumwa, mimi nitafanya juu chini ili nipate dawa baba apone. Okay, mimi naelekea shambani kutafuta dawa na nikipata nitaletea baba.
Asante. Mimi niko hapa kumuuguza tu.
Okay.
Asante.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi. Leo ndo nimeamini kisicho riziki hakili.